Kuu.
Unajua siku hizi ndio unakuja kuna, unajua siku hizi ni rahisi sana upate Wakenya ama Mkenya tu kidogo amechanganyikiwa, kidogo anaongea peke yake. Kuna jamaa nilikuwa nasikia akizungumza jana na akasema kwamba yani kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika unit ya family ambayo anashangaa ni mambo gani. Na akawa anauliza majamaa panzo, by the way, utafanyaje kama mke wako ameamka tu leo akwambie, by the way, unajua tumekaa naye kwa ndoa miaka nyingi, lakini mimi hapo unaniona naona nimechoka na hii ndoa, nataka nitoke, niondoke tu. Kumbuka ni mtu ambaye mmekaa naye na watoto, na wewe kwa on your side huko unaona kama kuna issue. Amekwambia tu, by the way, mimi sijisikii kuendelea na hii ndoa, nataka kutoka, kuna vile nataka nijiondoe. So akawa anauliza pale watu, sasa kwa situation kama hiyo unaweza fanya nini? What would you do kama mke wako amekwambia by the way, kuna vile anaona hakuna vile ampelekani vizuri na she wants out. So what do you do in that situation? Utamwambia nini? Utafanya nini jamani? Na akikupatia anapatia sababu zake, anakwambia mimi sijakuwa na raha muda mwingi, nataka tu kujiondoa tu. Wewe tujue vile tutalea, tujue vile tutakaa. Wewe makubwa unage nafuu. Nakwambia siku hizi Wakenya wanaongeleshana peke yao. Unapata mtu anaongea peke yake tu. Alafu kijaribu kumuentertain, mwambie hebu nieleze what is nini na kukula. Anakuambia jambo kama hilo. So utamwambia nini jamani? What do you tell such a person?
Ni wakati wa
Wanasema makubwa morege nafuu rafiki. Hebu sema nami kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Naomba upige simu kwa 0722200730 ama 0733330015. Umepigwa na butwa, surprise, shock ndugu yangu. Amekwambia by then nataka kuongea na wewe, lakini sasa mimi ndio naona hapo ndio nimefika sasa. Hapo ndio nimefika. What do I do? Nifanyeje?